MZARAMU, mechi mbili za mwisho mmeweka mnara wa 6G kwenye FA na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hivyo mimi sijui, wewe ndio unaniambia.
Hujui? Na timu yako hiyo hiyo haujui?
Haki ya Mungu nimesahau tu, kumbukumbu zimepita. Kumbe ndio hivyo, watanicheka watu.
Au umehamia Pamba?
Watanicheka.
Naona kuna Pamba. Uzi wa Pamba.
Hii Pamba ya Mwanza, afu wanauzi mmoja mkali sana. Tulivyofika Mwanza kule, ukaribisho na wa wana Mwanza, umeona? Lakini tukaona wa jamaa wanaotengeneza hizi Net Sports, uzi umetulia na nini, na ukiangalia pale kuna kiongozi wetu mmoja ambaye alikuwepo hapa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Amos Makalla. Si unakumbuka wakati hapa lilikuwa pira moja linapigwa ile safisha pendezesha Dar es Salaam, tunaita pira sapeda. Sasa kule tukaenda, tulivyokuwa ile mechi ya Azamu inachezwa, ule umati ulioingia kule tukasema da, huyu Amos Makalla ana kitu. Mkoa aloingia sasa pale tukaenda kupiga pira sapemwa, safisha pendezesha Mwanza, lakini pia tukala sato wa maana na nini. Kwa hiyo tumekaa tumeiombea dua kila siku Pamba iwe ipande.
Awe kibonde wenu, maana mnatengenezaga vibonde.
Unajua Pamba ndo hapana, sisi hatuna hiyo matawi hatuna. Pamba imetoa wachezaji wengi wamecheza Simba wazuri wazuri.
Si ndo matawi yale?
Hilo hakuna, hamna anayokataa. Yaani watu wa mpira wengi wametokea pale Mwanza kwenye timu ya Pamba ya Mwanza. Kwa hiyo ina maana ukiiona Pamba sasa inapanda, unajua bado tutaenda kuchuma. Wacha Pamba ipande, lakini pia na sisi watu wa mpira wote tunakuwa tunapenda kwenda pale Mwanza, kwa sababu ukienda Mwanza utalii mzuri, ukienda kwenye ile maanani yao kule. Lakini kuna siku nikaenda mpaka kule wapi kule kwenye kisiwa kimoja kile kwa Saidi Wawi Ukerewe.
Una enjoy. Ukelele.
Umejuaje bwana? Kwa Saidi Wawi Ukerewe. Hadi kule nimeenda kwa Saidi Wawi Ukerewe, nikaenda kule. Yani kule unapewa sato, linapewa makange, kwa huku mnakula watu watano, lakini kule unapewa peke yako.
MZARAMU, tuachane na Sato. Kesho mpo mji Kasoro Bahari. Mnara wa 6G unaendelea?
Unajua kile kipimo kinatakiwa kiendelee, na wachezaji sasa hivi miguu yao inawasha. Umeona kama unamuona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, miguu yake inawasha, lakini ukimwangalia Fred Michael,
Na wanamsema huyo Chama
ukimwangalia Fred Michael funga funga, bado na yeye miguu inawasha. Lakini bana, si unaona mechi kukosa?
anakosa magoli huyo. Watu wanamfananisha na Ipe.
Kakosa mechi gani? Ile mechi alokosa baadaye akafunga gumu, au umelisahau? Kakosa lile na lile goli kwa mwana soka yoyote huwezi kusema kakosa, yule katokea impossible angle na kipa kaja karibana lile goli. Alivyopiga ule mpira baada ya kupiga ndani, kapiga kwenye kisigino, ukaama njia yake. Ile ni kitu cha kawaida, sio ipe Guedes anakosa kila siku, au wewe hujui? Kila siku anakosa, lakini muangalie.
Kwa hiyo una imani na Fred Michael.
Lakini unamwangalia sasa Fred Michael na imani naye sana, lakini ukimwangalia Pa Omar Jobe, huyu migoli mingi tunamuita Pa Omar Jobe, migoli mingi. Anakusanya hivi hivi kama anatia kwenye kibubu. Kwenye kibubu. Baadaye wewe ndo unaenda kupiga hesabu sasa. Kakusanya kiasi gani? Kwa hiyo kiovote tunakwenda kwa nguvu zote na nia zote, kwa sababu tunataka kwenda kule kupiga ile mlungu chibidu wa kunaika uya pasi pasi aende. Muda sasa wa kukaa kuhakikisha wale waliokuwa juu waje chini. Alafu sisi tuliokuwa chini twende juu.
Kuna watu mnawatafuta juu kumbe.
Ya, ili uwapate wale lazima ucheze mechi zako. Kwa hiyo tuna mechi ya Morogoro. Nawaambia tu wana Simba wa Morogoro kina Ashraf Pedo, Simba ishaenda kwao kule. Kwa hiyo ina maana waipokee Simba na kuiombea dua kuhakikisha inapata matokeo, lakini wana wa Morogoro wakusanyane kwa wingi kuhakikisha kwamba ule uwanja tunaujaza, na sisi ndo mabingwa wa kujaza uwanja. Na si mwingine. Tukiwa kwenye jambo la Simba yetu kuhusiana na kujaza uwanja ni kitu cha kawaida. Kwa sababu waje wamuone Shomari Kapombe cross ndizi kila wakati, yeye anataka akateme mate tu kule juu kila wakati, lakini ukija unamkuta beki wa kimataifa Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, hatari sana yule. Watu walileta maneno mengi, kazeeka kazeeka, timu ya taifa kaenda kuonyesha kwamba mimi uzee bado, mimi bado kijana na nina miaka 10 tena.
Captain.
Ya kuchanyata. Kazi yake umeiona juzi aliyoyafanya makubwa nini, moja ile moja akamwangalia mtu mzima Yamberekete Fabrice Luamba Ngoma, kichwa chake kiko wapi? Akakipima kile kichwa cha Fabrice Luamba. Fabrice alivyojitwisha ile kule, akaja kuwapiga watu kwa kizigo tu, pa mtu anaenda chini, pa chini.
Na mimi nije nikaanguka ukanifanyia hivyo.
Ule ni mzuka baba. Kwa hiyo wana Morogoro wategemee balaa litaanzia pale, alafu tarehe 9 wana Tanga waja leo kuondoka Majaliwa. Wana Simba tunakuja, lakini wana Simba wa Tanga nao tukutane pale.
MZARAMU, mimi nataka uniambie kuna siri gani kati ya Simba na uwanja wa Jamhuri Morogoro? Hapa Dar es Salaam kuna viwanja vingi sana, CHAMANZI, Meja Jenerali Isamuhyo mliusifia sana kwamba ni uwanja mzuri. Kwa nini Simba iende nje ya mji? Kuna watu wanasema mmewakimbia. Kipi kimewakimbiza mjini?
Kwa sasa hivi ukiangalia ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ule hatuwezi kutumia kwa sababu ni mdogo. Mechi ikiwa ya Simba huwezi kutumia uwanja pale, utakosa wewe kufanya Mohamed Hussein asivae viatu, Shabalala asivae soksi na nani. Mapato ya wana Simba tunayapeleka pale. Wana Simba wote wajue kuichangia timu yao ni kwenda uwanjani. Sasa pale utawanyima wengine, ikiwa timu si Simba ndo anacheza nyumbani, uwanja kama ule, na mie MZARAMU kama MZARAMU, lakini ukiangalia Agi Simba, Pasi Milioni, Kisugu Ali Mikoi, MC Petiti na wengineo, kina Laksi, tushahamasisha zetu kupitia nani mwenyewe msemaji wetu mkuu, kipenzi cha watu Ahmed Ali, mtu asiokuwa na kasoro. Tushahamasisha pale, alafu inakuwaje? Tutatukanwa sie, haiwezekani. Kwa hiyo pale hapafai. Huku kwingine hatupataki kwa sababu kunakuwa na nong'ono. Yaani tukiwa sie tunacheza watu lazima watie kwato zao. Sasa sie tunaona hivi hamna hivyo, bado tunakwenda, nadhani hakuna, kwa sababu si uwanja uliokuwa umilikiwi na klabu, wale wanacheza kule Tuliani, sio?
Kwani Morogoro hawawezi?
Lakini huku na wale waliowapa na wao wakicheza wale waliowakabidhi hamna shida.
Kumbe kuna watu wamekabidhiwa.
Lakini tukicheza sisi utaona tu kuna kitu kinatokea pale pale uwanja. Sasa hiyo pale sisi hatupataki, waache wengine, kila mtu anapewa kwake. Kwa hiyo kule kwa hao wengine washachagua, sisi sasa hivi uwanja wetu Morogoro. Kwa hiyo wana Simba wajue Morogoro mpaka serikali itakaposema bwana wamefungua uwanja wa Benjamin Mkapa, wamefungua uwanja wa Uhuru, tutakuwa na wana Simba tumeridhia. Morogoro sio mbali, ni hapo tu. Unakwenda na kurudi. Kwa hiyo wala hamna shida kwenye jambo la Simba, watu hutumia pesa zetu kama furaha yetu ndani ya mioyo yetu.
Kihistoria huwa mnapata matokeo ya aina gani Morogoro?
Morogoro matokeo yanakuwaga mazuri, sio mabaya. Matokeo mazuri, na uwanja ambayo uliopumzika kwa muda mrefu ulikuwa utumiki. Sasa hivi ni wakati sahihi sasa wa ule uwanja utumike na wakazi waliokuwa eneo hili. Unajua Manungu mbali, kuna watu pale wana Simba hata mechi ikichezwa kule walikuwa wanapata tabu sana. Kwa hiyo pale sasa wakija watu wote watakaa, kwa sababu wanavyoendaga Manungu si unajua kama wanaswalia maiti, unaangalia mpira huku umesimama. Kwa hiyo huku sasa wakija watakaa, lakini uwanja mkubwa hautabeba watu wengi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni uwanja sahihi mimi nasema.
Sema mtani ana hasira sana. Kuna kipindi nyinyi mnavyoahirisha mechi ile kucheza, wao walisema kama vipi wao hawachezee kabisa. Waliwaachia alama zile kwa Kagera, nyinyi mkachezea kwenye mechi dhidi ya Azam. Kwa hiyo pale wao wanasema ndio ilikuwa mwisho.
Walituachia, rudia.
Yaani kwamba si walidondosha alama mbili Kagera, nyie badala ya kulifidia lile gepo mkadondosha kwa Azam. Kwa hiyo wao ile gepo wamesema ndo basi tena.
Ile ya kwanza msilikuwa tena wachezaji wapo 13, unacheza na timu alafu wako 13. Hapa unamuona KAYOKO yupo, mashabiki wapo wa kwao na hao watu wao 11. Matokeo kupata draw yale amesababisha. Umeona ile mechi ilikuwa tunashinda. Dakika ya 85 pa Omar Jobe migori mingi anachezewa alafu ambayo ilitingisha Tanzania, kwa sababu haiwezekani ile ikawa sio penalty, imeonekana. Lakini Kibu Dennis alinaniwa akapata nafasi Miquissone akiwa yeye na mlinda mlango, mwamuzi akakwambia offside. Sasa kama vile unategemea kupata nini?
Kwa hiyo ili gepo mtalifidia.
Kwenye dakika ya 85 katika tunapokwenda kucheza ili gepu lipo, si mzunguko wa pili.
Na nimekwambia mlungu shibidu wa kunai kauya pasi wa pasi lazima aende kunai. Ndio muda sahihi sasa.
Jua waliwaambia msiseme kuna kisasi.
Jwaneng yule kocha kapewa script. Kapewa script. Aha, akaongea, lakini kilichomkuta umekiona. Sasa na wewe unasema unawachochea watu ujue.